Wakandarasi nchini wametakiwa kuungana kwa pamoja ili iwe rahisi kwao kupata zabuni kubwa za ndani kulingana na kukidhi vigezo vya kushindanishwa. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Leonard Chamuriho amesema wamebaini wakandarasi wazawa wanashindwa kukidhi vigezo kutokana na uchache wa rasilimali walizonazo.
Sababu kubwa ya kutoa rai hii ya wakandarasi kuungana ni kwa sababu ili mkandarasi apate kazi, kwanza kuna vigezo tarajiwa ambavyo vinafanyiwa tathmini kabla ya kusema kwamba anaweza au hawezi. Katika mojawapo ya vigezo hivyo ni uwezo wake wa rasilimali watu, rasilimali fedha na vifaa na mitambo. Katika kazi yoyote kubwa utahitaji idadi kubwa ya mitambo, idadi kubwa ya rasilimali watu na idadi kubwa ya rasilimali fedha ili uweze kukidhi kigezo tu cha kushindanishwa. Kama haukidhi hatua hii ya kwanza, unakuwa umeondoka. Sasa tumebaini kwamba wakandarasi wengi wazawa wanashindwa kuweza kulipata au kukidhi hitaji hili, lakini hitaji hili lina suluhisho yake ambayo tunaruhusu katika zabuni zetu muungano, kwamba kama tunahitaji magreda 5 kama kiwango cha chini cha kuweza kumpatia mkandarasi zabuni hiyo, na kila mkandarasi ana zabuni moja moja, ina maana wakiungana wakandarasi 5 watakuwa wamekidhi hicho kigezo cha kuwa na hizo greda 5. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa rasilimali watu, hivyo hivyo kwa rasilimali fedha. Kwa hiyo katika kutoa hii rai ya kuambia wakandarasi waungane, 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 ili ni kuwafanya waweze kupata uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kukidhi vigezo vya zabuni kubwa zaidi, ili tuweze kukuza uwezo wao wa kupata hizo zabuni. Sasa kwa sababu ukandarasi ni biashara, inahitaji kujenga imani ya kuaminiana. Kwa ndio maana tunawaambia, tunawatengenezea na mafunzo mbalimbali jinsi gani waweze kuaminiana, jinsi gani waweze kuungana, jinsi gani waweze kushirikiana ili waweze kuipata hii keki kubwa ya ukandarasi ambayo ni biashara nzuri na yenye faida kubwa.
Ujio wetu hapa katika hii kanda ya Ziwa na hasa mkutano wa wakandarasi ni kuweza kuwajengea, kutoa taarifa za kuwajengea uwezo, kwa sababu teknolojia mpya ya kujenga barabara kwa kutumia lami ikiwa baridi, tofauti na mazoea ya nyuma ambapo tumekuwa tukitumia barabara ya moto, yani hot mix. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kimekuwa na mchakato mwingi, lakini tulipofikia sasa hivi kimeshapitishwa. Kwa mfano TARURA ameshakipitisha, kimeshapitishwa, kimeanza kutumika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja kanda ya Ziwa ili na wenyewe waweze kupata. Tunafanya uwezeshaji wa kinadharia alafu na kwa vitendo tunaonyesha jinsi gani ya kujenga barabara au kukarabati kwa njia ya vitendo, na tumeshafanya Mwanza TANROADS, na leo tunategemea baada ya kutoka hapa wakandarasi watakwenda barabara, nadhani kona ya Bwiru kuna shimo pale, tutaliziba kwa njia ya baridi, na baadaye tuna ratiba za kwenda Kagera Jumatatu TARURA, lakini tuna Jumamosi tutakuwa Simiyu, na kwa hiyo tumekuja tumejiandaa kwa ajili ya hiyo teknolojia.